بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين. السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك، وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. مولاي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس Ahl al-Bayt ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام وبمصابنا بزين للعابدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. Nadhania mazungumzo mazuri ya kuanza nayo, na kwa kuwa wako watu ambao si wafuasi wa Ahlul Bait, wako watu ambao kidogo mafuhumu yao na utambuzi wao kumtambua Abi Abdillahi al-Husaini huenda ni tofauti. Nadhania katika hizi dakika chache si vibaya kumtambua bwana mkubwa huyu ambaye tumekuwa ndiyo sababu ya kufanya maonyesho haya, bwana mkubwa huyu ambaye imekuwa ndiyo sababu ya kutoa huduma hizi kubwa za kumtumikia mwanadamu. Bwana huyu ambaye tumekusanyika kwa ajili yake, Na tupo katika kumtumikia yeye. Bwana huyu ismuhu Husain, bwana huyu jina lake ni Husain. Abuhu, baba wa bwana mkubwa huyu ambaye tupo kwa ajili yake, ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo jina lake yeye mwenyewe ni Husain, baba yake ni Ali ibn Abi Talib. Na tabaan Ali ibn Abi Talib kwa sisi huku watu wa Afrika Mashariki na kwenye misikiti yetu ambayo hutuba yetu ya Ijumaa maarufu ni hutuba ya Ibn Nabata, akimtaja Ali ibn Abi Talib katika hutuba ya Ijumaa humsema ya kwamba ni imamul mashariqi wal magharib, ni imamu wa mashariki na magharibi. Lakini si hivyo tu, bali akitajwa yeye na maswahaba wenzake wakifika kwenye kumtaja Ali ibn Abi Talib haambiwi radhiyallahu anhu, bali yeye huambiwa karramallahu wajha. Kwa hivyo bwana mkubwa huyu ndiyo baba yake al-Imamu al-Husain. Ummuhu, mama ya Husaini ni nani? Mama yake ni Fatimatu Zahra, Bibi Fatima binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Fatimatu Zahra binti ya Mtume Muhammad, ambaye ndiye binti pekee wa Mtume Muhammad aliyeendeleza kizazi cha Mtume Muhammad ni Fatimatu Zahra, mama yake al-Imam al-Hussein, ambaye tumekusanyika na tunafanya maonyesho kwa ajili yake. Wale wanaojifaharisha na masharifu, na sisi sote tunajifaharisha na masharifu, na sisi sote tunawapenda masharifu. Na hapa Dar es Salaam, iwe ni katikati ya Dar es Salaam au ni nje ya Dar es Salaam, yamejaa makaburi ya watu wanaoitwa masharifu. Hawa masharifu tunaowabusu mikono na kuwaheshimu na kuwasimamia na wakati wengine kuwaita masayid, hawa ni watoto wa huyo Husaini ambaye tumekusanyika kwa ajili yake na ambaye mama yake ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Jadduhu li abi, virozo na maajabu. Babu yake aliyemzalia baba yake, babu yake aliyemzalia baba yake. Allahu akbar! Kwa makubaliano ya Waislamu wote na madhehebu zao zote wamekubaliana kwamba babu yake Al-Imam Al-Hussein Abu Talib ndiyo mlinzi wa Mtume Muhammad na ndiye aliyemchunga Mtume Muhammad na ndiye aliyekubali afe, lakini Muhammad bin Abdullah abakie sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Abu Talib huyu ndiyo ambaye Sayyiduna Muhammad alipoanza kufanya da'wa ya kumtangaza Mungu mmoja, Makuraishi Waarabu wenyewe wakakasirika, wakamwambia Muhammad, tuko tayari tukupe kijana mwingine, lakini huyu utupe tukamuue.
Lakini yupo kijana atakuwa ni wa kwako, tumekupa sadaka. Sayyiduna Muhammad akamwambia Abu Talib, babu yake al-Imam al-Hussein, akamwambia Sayyiduna Muhammad, wenye mji wamekuja wanasema kadha wa kadha, wewe unasemaje? Akasema, ami yangu, lau ungeliliweka jua upande wangu wa kuume na ukauweka mwezi upande wangu wa kushoto, ili niache kufikisha ya kwamba Mungu ni mmoja, ma taraktu. Allahu akbar. Law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ana atruka hadha al-amr ma taraktu hatta uqtala duna. Niko tayari kufa, lakini siwezi kuacha kulingania la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hilo siwezi kuacha kulingania. Angalia majibu ya babu yake Sayyiduna al-Husayn. Angalia majibu ya babu yake al-Imam al-Husayn Sayyiduna Abu Talib. Alimwambiaje? Idhhab wa qul ma ahbabta, nenda sema utakavyo, kuanzia leo hakuna yoyote atakudhuru muda wa kuwa mimi niko hai. Na alipokufa babu yake Hussein, Mtume akautangaza mwaka ule, akauita ni amul huzni. Naomba salawatu kwa hilo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jaddatuhu li abi bi abi wa ummi ya Aba Abdillah, bibi yake aliyemzalia baba yake ni mama mmoja akiitwa Fatima, Fatima bintu Asad, ambaye mwenyewe Mtume Muhammad alikuwa akimuita mama. Babu yake aliyemzalia mama yake, Allahu akbar, babu yake aliyemzalia mama yake ni nani? Ni khairu khalqillah, albashiru nadhir, assiraju almunir, at-tuhuru at-tahir, alalamu adh-dhahir, almansuru almuayyad, almustafa alamjad, habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ni babu yake aliyemzalia mama yake. Bibi yake aliyemzalia mama yake, bi abi wa ummi, ni maulati wa sayyidati Khadijatul Kubra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Khadijatul Kubra, wama adraka man hiya Khadija. Mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi mpaka anaondoka duniani, anachokifanya kinachotokea kwenye kinywa chake anamtaja Khadija. Akichinja mbuzi wa sadaka, kondoo wa sadaka, watu wa kwanza wanaokumbukwa, wapelekeni nyama, pelekeni nyama ila sadiqati Khadija, kwa marafiki wa Khadija. Wanawake kama kawaida yao wivu. Mama mmoja siku moja ukamjia wivu, we bwana, ukiingia ukitoka ni we na Khadija, Khadija, Khadija. Mungu mbona amekupa wanawake wazuri zaidi ya Khadija? Angalia maneno ya Mtume. Mtume anamwambiaje? Anamwambia Mungu hajanipa mke kama Khadija. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mungu akamuelezea Khadija, huyu ndiyo bibi yake al-Imam al-Hussein. Ndugu zangu wapendwa, al-Imam al-Hussein alayhi salam ameishi na baba yake, ameishi na babu yake. Al-Imam al-Hussein tunapomzungumza na kumsoma katika historia na katika kutafsiri hadithi za Mtume Muhammad zilizopokelewa ndani ya Sahihu al-Bukhari na ndani ya Sahihu Muslim na vitabu vya Waislamu wote vinavyosema al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12. Al-Imamu al-Hussein Katika mlolongo wa maimamu 12, yeye ni imamu wa tatu katika maimamu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qur'ani unapoisoma, aya nyingi zipo zinazomuhusu al-Imam al-Husayn. Aya niliyoanza nayo ambapo tunaita aya ya kisaa, aya inayosema innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali
Aya hii kwa makubaliano ya Waislamu, hakika hapana vingine, anataka Mwenyezi Mungu kuwaondosholeeni uchafu enyi Ahlul Bait na watakaseni na aina zote za mapungufu. Maulama wote wa Kiislamu wamekubaliana katika hao waliotakashwa ni huyu al-Imam al-Husayn ambaye tumekusanyika kwa ajili yake na tumefanya haya yote kwa ajili yake. Tunaposoma Qur'ani tukufu, aya ya mapenzi au aya ya upendo, ayatul mawadda, ambapo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Mtume anawaambia maswahaba wake, sitaki kulipwa kitu chochote, nachotaka ni muwapende watu wangu wa karibu. Al-Imam al-Husayn ambaye tumekusanyika na kufanya haya yote kwa ajili yake ni mmoja katika walioshukiwa na aya hii ya kwamba kumpenda ni lazima. Al-Imamu Shafi'i ambayo ndiyo imamu mkubwa huku kwetu Afrika Mashariki, na Waislamu wengi wanachukua fiqhi ya dini yao kutoka kwao, ana maneno mazuri aliyoyataja kwenye diwani yake, ya ala baiti rasulillah hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu kafakum min azimi lfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu.
Salawat Muhammad.
Al-Imamu Shafi'i anasema, enyi watu wa nyumba ya Mtume, hubbukum fard. Virozo na maajabu. Hubbukum fard, kuwapendeni nyinyi ni fardhi, kama vile ilivyokuwa swala tano, kama vile ilivyokuwa funga, kama vile ilivyokuwa hija ni fardhi. Na kumpenda al-Imam al-Husayn na kumpenda na kuwapenda Ahlul Bait ni fardhi. Haya ni maneno ya al-Imam Shafi'i. Min Allahi fil Qur'ani anzala, na ulazima huo uko ndani ya Qur'ani. Kafakum min adhimi al-fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Ni fahari nyinyi watoto wa Mtume, ni fahari nyinyi masharifu, ni fahari nyinyi watoto na wajukuu wa Hussein. Yoyote ambaye hawaswalii mtu huyo basi atambue ya kwamba hana swala.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu wapendwa, Al-Imam Al-Husayn alayhi salam, tunapomzungumza tunazungumza bahari, tunazungumza bahari. Tunapomzungumza Al-Imam Al-Husayn tunamzungumza Mtume Muhammad. Tunapomzungumza Mtume Muhammad tunazungumzia mtu ambaye ni Madinatul Ilmi, ni jiji la elimu, ni jiji la maarifa, ni jiji la mafunzo. Lakini tunapomzungumza vile vile Abi Abdillahi al-Husayn, tunaizungumza Karbala. Tunapomgusia Hussein tunagusa shahada yake katika ardhi ya Karbala. Tunapomgusa Hussein tunagusa msiba mkubwa ya kwamba lau si inaya, lau si mkono wa Mungu, wakauawa watu wote katika ardhi ya Karbala, wakabakia wachache kwa idadi ya vidole. Leo hii tusingejifakharisha na masharifu, leo hii tusingejua kizazi cha Mtume.
Na kipindi hiki ambacho tunaishi bado tuko katika masiku ambapo kizazi cha Mtume kimeuawa katika ardhi ya Karbala, lakini sio tu kimeuawa, bali watoto wa Mtume, bali hawa tunaowaita masharifu wameuawa, na hawakutosheka na kuwaua, bali watoto na wanawake na wasiokuwa na hatia wakakamatwa mateka, wakafungwa nyororo, wakasafirishwa kutoka nchi hadi nchi nyingine wakiwa wamefungwa nyororo, wakiwa wana kiu. Hawakutosheka na hayo, bali walikokotwa kutoka Karbala mpaka Kufa na mwisho Sham, vikiwa vichwa vya wapendwa wao, akiwemo Abu Abdillahi al-Hussein, kichwa chake kimetundikwa na wao wako nyuma wanakiangalia kichwa cha al-Imam al-Hussein. Ndugu zangu, kichwa hiki kilikuwa ni sababu ya baadhi ya watoto wa al-Imam al-Hussein wafariki, na ilikuwa ni sababu vile vile ya msafara mwisho wa yote kuweza kurudi katika mji wa Madina. Nakumbuka na wala hatutosahau Ahlul Bait walivyoingia katika mji wa Madina, wakenda kwenye nyumba zao, nyumba zilizokuwa zinasomeshwa Qur'an, nyumba zilizokuwa zimeamirishwa kwa ibada. Nyumba zote baada ya tukio la Karbala zilikuwa nyumba hizi ni kama vile unavyoona magofu. Tarikh inatueleza katika maasati na katika kilio, ni kilio cha Maulati wa Sayyidati Zainab, ni kilio cha Bibi Zainab binti ya al-Imam Ali, dada yake al-Imam al-Hussein, aliyemuaga Husaini akamwambia Husaini kabla ya kwenda kufa, nina zawadi nilipewa na mama yetu Fatima. Fatima akaniambia, Zainab, kuna siku Husaini atabakia peke yake, wahidan faridan la nasira lahu wala muina, hana mtu wa kumsaidia, nenda kampe zawadi hii. Zainab, tarikhi inatunakilia alipoingia Madina akauangalia mji wa Madina ni tofauti na ulivyokuwa mwanzo, akalia akawa anasema, Madina tajaddina la taqbalina fabil hasarati wal ahzani jina kharajna minki bil ahlina jamaa raja'na la rijala wala banina Madina tajaddina la taqbalina. Mbona mji wa Madina sio ule mji niliouacha? Mji niliouacha ni mji ulikuwa na Husaini. Mji uliouacha ni mji ulikuwa na Zainul, ni mji uliokuwa na Aliyul Akbar, ni mji uliokuwa na Abdallah Radhia, ni mji uliokuwa na Abul Fadl al-Abbas. Madina tajaddina la taqbalina fabil hasarati wal ahzani jina, tumerudi Madina tukiwa na huzni, tukiwa na majuto, tukiwa hatuna raha na wala hatuna amani. Allahu akbar. Maulati Zainab analia, anaiambia Madina, kharajna minki bil ahlina jamaa, tumetoka Madina tukiwa gurupu la watu, tukiwa ni watu wengi, tukiwa na hadhi na hishma. Raja'na la rijala wala banina, tumerudi Madina hatuna vijana wa kiume wala hatuna wanaume wenye nguvu, wote wameuawa katika ardhi ya Karbala. Maulati Zainab Bila shaka hutomsahau kaka yako Abul Fadhl al-Abbas, ambaye taarikhi inasema Abi Abdillahi al-Hussein alikuwa mwenyewe akisimama Karbala, akienda kwenye mapambano anasimama amenyooka kisawasawa. Lakini baada ya Abil Fadhl al-Abbas kuanguka kumuita kaka yake ya akhi, ya Aba Abdillahi adrikna, Husaini alipofika akamnyanyua Abul Fadhl Abbas, alisemaje? Akashika kiuno chake akasema, alana qad inkasara dhahri, hivi sasa tena mgongo wangu umevunjika. Tarikhi inasema kuanzia pale Hussein alikuwa akitembea anainama inama, hawezi kusimama kisawasawa. Kharajna min kibil ahlina jamaa raja'na la rijala wala banina wa kunna fil khuruji bijam'i shamlin raja'na hasirina musallabina. Tumetoka hapa, tuliondoka Madina tukiwa na hishma, tukiwa na hadhi, tukiwa tunapendeza. Raja'na hasirina musallabina, tumerudi Madina hata mavazi yetu yamepungua. Tumerudi Madina musallabina, tumenyang'anywa baadhi ya nguo za kifahari tulizokuwa nazo. Maulati Zainab yuko Madina, anaingia nyumbani kwake. Wa maulana al-Husainu lana anisun, tulikuwa na Husaini akituliwaza katika msafara. Tulikuwa na Husaini, alikuwa ndiyo mwenzetu, tunapiga naye soga, tunazungumza naye, tunafarijika. Wa maulana al-Husainu lana anisun rajana wal-Husainu bihi luina. Tumerudi tukiwa na msiba mzito wa Husaini. Tumerudi Husaini hatuko naye pamoja. Sikiliza maneno ya kusikitisha Bibi Zainab, ala fakhbir rasulallahi anna, ala fakhbir rasulallahi anna. Ehe, naomba atoke mtu akamueleze Mtume, naomba atoke mtu akampe habari Mtume, bi anna qad fuji'na fi akhina, kwamba hapa tulipo tuna msiba wa ndugu yetu Husaini. Wa inna rijalan fi taffi sar'a bila ru'usin faqad dhabahu albanina. Mpe habari Mtume bi anna kad fuji'na fi akhina, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayk ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin, assalamu alayk ya abal a'immati al-hadin al-mahdiyin, assalamu alayk ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba, assalamu alayk ya sahiba al-musibati ar-ratiba, assalamu alayk ya Hussein, assalamu alayk wa ala jaddika wa abik, assalamu alayk wa ala ummika wa akhik, assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan liulil albab. Ya ibna almayamin alatyab attalin alkitab, wajjahtu salami ilayk.
Ya Aba Abdillah, wajjahtu salami ilaik, salawatullahi wa salamuhu alaik, waja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilaik, ma khaba wallahi man tamassaka bika walaja ilaik. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za Abi Abdullah al-Husayn, kwa baraka za shahada ya al-Imam al-Husayn, sote tuliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu, kila mwenye changamoto katika maisha yake, kwa baraka ya kikao hiki Mwenyezi Mungu muondolee changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sote tuliokuwepo hapa, sote tuna matatizo katika familia zetu, katika shughuli zetu, katika kazi zetu. Ya Rabbi, kwa baraka ya Abi Abdullah al-Husayn, Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo na changamoto tulizokuwa nazo. Ilahi, kwa baraka ya Zainab aliyemlilia kaka yake al-Imam al-Husayn, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo na mwanawe, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za Abdallah ar-Radhiya, wote tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na aina yoyote ya ugonjwa, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na ndugu zetu ambao ndio wameandaa shughuli hii, Mwenyezi Mungu wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki zako. Mwenyekiti wetu wa jamaati Alhaji Muhammad, Mwenyezi Mungu muangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu mlinde unaomhafidhi na aina zote za hasad, umpe nguvu yeye na wale wote wanaomsaidia katika shughuli zake. Ya Rabbi, na ndugu zetu waliozikwa hapa kabristani, waliozikwa Sungwi na sehemu zote, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki, adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat ثلاث مرات بأعلى أصواتكم على حب الزهراء.